Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu linaitwa maombi ya kuvunja mafungo. Hatua 7 za ukombozi wa uzao wa mwanamke. Twende Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 6. Neno la Bwana likanijia tena na kusema, mwanadamu, hujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Muamori alikuwa ni baba yako na mama yako alikuwa ni Muhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako akikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji, usafishwe, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigagaa katika damu yako, nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Watu wote tuseme amina. Bwana anataja mambo ya msingi katika maneno haya. Analituma neno la Bwana liende juu ya watu wa Israeli. Anasema, nenda kauambie Yerusalemu, ukaieleze Yerusalemu asili yake. Watu hawa wajitambue. Ukisoma ile Injili ya Yohana sura ya 3, Yesu anamwambia Nikodemo, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuulisi ufalme wa mbinguni. Yohana 3 mstari wa 3 hadi wa 15. Kila mmoja ndani ya ibada hii, kila mmoja unayenisikia, una asili yako ulikozaliwa. Asili ya Yerusalemu. Bwana anasema kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Muamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Watu hawa wa Mungu wanaishi Yerusalemu, lakini Yerusalemu ina asili yake ambayo wakitaka kuziona baraka lazima wajitenge na nguvu za Mkanaani, na nguvu za Muhiti, na nguvu za Muhivi, na nguvu za Mgirigashi, na nguvu za Mperizi. Lazima wajitenge nayo makabila yale 7 yenye nguvu yaliyowazunguka. Tunapoongelea habari ya kubatilisha, ile Zaburi ya 33 ule mstari wa 10 na 11, Bwana anaeleza habari ya kubatilisha, habari ya kutengua. Maana yake iko asili yako lazima uibatilishe, iko asili yako lazima uitengue, uzaliwe upya katika Kristo Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Nikodemo anamwambia Yesu, inawezekanaje? Mimi ni mzee sasa, nawezaje kuingia ndani ya tumbo la mama yangu nikazaliwa? Yesu anasema Kilichozaliwa katika mwili ni mwili, na kilichozaliwa katika roho ni roho. Wako watu wanateseka, wanateswa na asili zao. Wako waliozaliwa katika asili za kiganga, katika asili za kichawi. Leo lazima watakaswe, watoke kwenye asili zao, waingie kwenye asili ya Bwana Mungu aliye hai, wazaliwe upya kwa damu ya mwanakondoo. Sema amina kama unaelewa. Asili. Wewe hapo hukujizaa. Una baba yako, una mama yako, una ukoo wako, mna asili yenu. Wako mliozaliwa mlikuta mababu zenu walisha wakabidhi kwa mizimu. Walipozaa watoto wa kike wakasema huyu ni mke wenu, wakawakabidhi mizimu. Wako wengine walipozaa watoto wa kiume wakawakabidhi kwa mizimu, wakasema huyu ni mme wenu. Asili. Kama tunataka kuvunja mafungo, lazima tuiambie Yerusalemu, asili yako ni Mkanaani, mama yako ni Muhivi, baba yako ni Muhiti. Lazima kataa mafungamanisho ya babu zako na bibi zako. Chukua damu ya mwana-kondoo, jifungamanishe kwayo. Sema amina kwa jina la Yesu. Na kwenye ibada ya leo utakwenda kuona maajabu ya Mungu aliye hai. Wako watu mlipozaliwa mlikuta tayari mlishakabidhiwa kwenye asili zenu, unaendeshwa kimizimu mizimu, unaendeshwa kitapeli tapeli ya kichawi kichawi. Leo wachawi na asili yako inakwenda kubadilishwa. Yuko abadilishaye anaitwa Yesu Kristo. Sema amina kwa damu ya mwana-kondoo. Hatua ya kwanza inaitwa utakaso, sanctification. Kutakaswa maana yake ni kutengwa na kilicho kiovu. Anayetengwa lazima afahamu yeye ana asili yake. Leo nakwenda kukutenga na kabila lako, kukutenga na ukoo wako, kukutenga na mizimu yako, kukutenga na mababu zako. Ninakuingiza katika ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Ibrahimu. Pokea uzima na utengwe leo. Sema amen. Punga mkono wako namna hii. Vigeregere. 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 Utakaso ni tendo la kutengwa na kilicho kiovu na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Lakini Bwana anasema nenda kaiambie Yerusalemu. Mtoto anapozaliwa kile kitovu chake kinakuwa kimeshikana na mama yake. Hata ukipimwa vinasaba, una vinasaba vya baba yako, una vinasaba vya mama yako, lakini leo kuna vinasaba vya damu ya Yesu vitaunganishwa na wewe katika ulimwengu wa roho. By power, by force, lazima utengwe. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndio maana nasema kitovu chako akikukatwa. Maana yake hawa watu walikuwa Jerusalemu, tabia zao ni za Wakanani, tabia zao ni za Kihiti, tabia zao ni za Wahivi, ni za Wagirigashi, ni za Waperizi. Inawezekana kabisa asili yenu ni ulevi, asili yenu ni umalaya, asili yenu ni kuzalia nyumbani, asili yenu hakuna kuolewa, asili yenu hakuna kuinuka. Leo natangaza asili yake inabadilishwa. Lazima ile asili ya kwanza ikatae. Pokea asili mpya ya mbinguni. Sema amina. Jitingishe namna hii. Jitingishe tu namna hii.
Sema leo asili yangu inabadilishwa by power, by force. Kigeregere. Mtu asiyejielewa hawezi kuzaliwa mara ya pili. Mimi ni Mhaya, ninaelewa asili yangu ni Kagera. Nilipookoka lazima mambo kadha wa kadha ya Wahaya na achana nayo, nachukua mambo ya Yesu Kristo aliyeniokoa. Mimi nimetakaswa, nimetengwa, sasa sio wa Kagera bali ni wa Yesu Kristo aliyenifia msalabani. Leo ninahubiri Injili, sema amina kwa jina la Yesu. Asili yangu ni pombe, asili yangu ni mizimu ya Wahaya. Nikitaka mizimu isinifate, lazima niibatilishe kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, nikatae. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lakini hapa mko watu, asili yako bado ni ile ile. Unalala unaongea na wafu, unalala unaongea na mazimu, unaongea na mizimu, una matabia tabia ya kabila lako leo yanakufa. Sema amen. Sema amen. Anasema waambie hawa asili yao wasikie. Baba yako, mama yako, babu zako waliwashikamanisha na madhabahu za miungu. Leo hatutashikamanishwa tena, bali tunakwenda kuokolewa katika Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Waefeso 1:7, Biblia inasema katika yeye nani? Kristo. Kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Leo tunapotaka kuvunja mafungo, ni yapi yanavunjwa? Asili yako lazima uibatilishe. Nimeweka ibada ile tarehe 2 mwezi wa 6, tarehe 3 mwezi wa 6, tarehe 4 mwezi wa 6 ni ibada maalum inayoambatana na mfungo wa siku 3. Tunakwenda kubatilisha kila kifungo kilichowekwa juu yako, hakitainuka tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Nao waimba wimbo mpya, nao waimba wimbo mpya. Kuna wimbo wa zamani, wimbo wa mizimu, wimbo wa magonjwa, wimbo wa kilevi, wimbo wa kiganga. Leo tunakwenda kuimba wimbo mpya. Zamani ulikuwa unaimbia mizimu. Familia moja wana mizimu, wanaitolea sadaka, wanaimba, wanaichezea. Bwana anasema nao waimba wimbo mpya. Kuna wimbo wa zamani uliimbishwa, wasema wastahili kukitua hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sema amina. Yesu Kristo ametununua. Maana yake wewe una bei. Babu zako, bibi zako walikuuza kwa mbuzi, walikuuza kwa makafara, walikuuza kwa sadaka, ulipelekwa kwa waganga. Leo unatolewa kwenye madhabahu za waganga kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale Kalvari. Funguka sasa na uachiliwe. Mtu mmoja yuko hapa, ulipozaliwa, tangu kubebwa mimba kwako ulibebwa kiuganga uganga, ukazaliwa kiuganga uganga, na mpaka sasa upo kwa waganga waganga, kila kitu chako hakiendi. Leo natangaza kile kitovu chako kilichopelekwa kwa waganga ila mouse kinakwenda kutoka kwa jina la Yesu. Wengi mlipozaliwa vitovu vyenu vilipelekwa kwenu, wakaviweka kwenye majumba ya mizimu, wakaviweka kwenye mapango, wakaviweka kwenye vibuyu. Leo hayo mapango, hivyo vibuyu, hiyo miti mikubwa inakwenda kuanguka. Narudia, inakwenda kuanguka, na nafsi yako, mwili wako leo unakwenda kuwa hai kwa damu ya Yesu. Walitupeleka, leo tunatoka. Kauambie Yerusalemu uliuzwa. Utakaso kupitia damu ya mwanakondoo iliyomwagika pale Kalvari ndiyo silaha itakayotukomboa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.